Ya mashehe wetu baada ya kutoa mawaidha ya siku ya Ijumaa, wao wanaacha mawaidha, wananitaja mimi mkuu wa mkoa. Ndugu zangu, mimi sasa hivi sio salama, mimi ni mkuu wa mkoa. Unaweza hujamaliza hutuba ukaja ukachukuliwa. Na nilisema silisemi siku zote, nasema kwa leo naitumia fursa hii. Kuna mashehe wangu watatu hao, wao hawana mawaidha ya aina yoyote, mawaidha yao ni salama mbaru. Nitumie fursa hii leo kuwaeleza kwamba na mie msikitini nimo. Tumefahamiana vizuri? Humo kwenye hiyo misikiti na mie nimo. Kwa hiyo kuna tatizo, mashehe wangu, maimamu, njoni. Na mie huwa naweka watu ambao ni wazee wangu, mie huwa nasema wakiwa kuna jambo basi wanafika, wananipigia simu, mheshimiwa, kuna moja mbili tatu, hebu hili niangalie. Na wapenda sana wazee wangu, twendeni kwa mustakabali wa dini, twendeni kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa una tatizo, rudi kwa kiongozi wako. Kiongozi ni msikivu, ni mwelewa, atakusikiliza. Lakini mzee wangu, wewe hujamaliza hotuba yako ukaja ukatoa pingu, watu wa baada ya kusema mengine watasema hawataona, kisha kuja kudhalilishwa yule shehe wetu kadhalilishwa. Lakini wewe ulianza wewe kumdhalilisha mtu. Tusidhalilishane, bali tupendane, tuendelee kuheshimiana. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba katika watu ambao watasimama kwenye membari, mimi nimo, kwa sababu mimi ni miongoni wa uli amri minkum. Mimi ni mkuu wa mkoa, lazima nikasimame nieleze kama nilifanya mema, nilifanya mabaya, lazima mimi nikamweleze Mwenyezi Mungu. Twendeni, nipeni nafasi nikamweleze Mwenyezi Mungu mazuri. Hapa hapana mkando, sote ni ndugu. Na yasema haya, nimesafisha nafsi yangu, lakini hili jambo kiasi fulani linaweza likaja likaleta mteteresho. Serikali inasema hivi, serikali iko chini ya watu na watu ndio sie. Tusijaribu baadhi yetu. Mimi nasema kwamba nimetaja watu watatu, sikumtaja jina. Maanake naweza nikatoka hapa sema ah, fulani bwana, sijamtaja jina, na simtaji kwa sababu ya heshima kubwa ambayo mnayo. Tumeelewana? Mnajua kama mna heshima kubwa viongozi wa dini? Kuna mtu hafahamu hivyo? Mimi naamini kwamba kila mtu anafahamu, kila mtu ana heshima yake. Mimi pamoja na ukuu wa mkoa, mimi nikiwakuta napinda goti kwa sababu ya nyadhifa ambayo mnayo. Sasa niseme kwamba kwa sasa tujitahidi kujichunga ndimi zetu kama maelekezo ya Mwenyezi Mungu, tutoe maelezo sahihi, na maelezo sahihi tutayapata kwa kutumia wasa ambao tunao wa kuelimisha watu. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hizi tuzitendee haki, na hajatupa nafasi hizi kukashifiana. Tumeelewana vizuri? Nasema haya kwa sababu mimi natakiwa niseme, na tunaambiwa almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadihi almu'minu man amanahu an-nasu ala dimaihim wa amwalihim, rawahu Bukhari wa Muslim. Hii ni hadithi hasanu sahihi, ndugu zangu. Muislamu wa kweli ni yule anayemsalimisha Muislamu mwenzake. Na yasema haya ndani ya sakafu ya moyo wangu. Naridhika kuona kwamba tunakwenda kwa ustaarabu. Na niwaambie kama hamjapata ile tathmini, mimi niwaambie tunakwenda vizuri. Watu watatu hawa bado pengine ni sehemu tu ndani ya jamii katika asilimia 100. Kwa hiyo naamini kwamba tunakwenda vizuri, na nawapongeza na washukuru sana kwa kipindi chote ambacho nimeshika madaraka, tunakwenda vizuri. Naomba mjipigie makofi. Lakini baada ya kusema hayo, ndugu wana kongamano, tujue kwamba tuna wajibu mkubwa ambao tumepewa na serikali ili kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri.